Inatoka na Mungu. Jambo la tatu la msalaba, jambo la tatu la msalaba ni upatanisho wa kutupatia haki ya kuwa watoto wa Mungu. Haleluya!
Amen.
Jambo la tatu ambalo linatoka kwenye msalaba, jambo la tatu ambalo linatoka katika mpango wa ukombozi, msalaba wa Yesu ni upatanisho.
Amina.
Tulipokuwa wenye dhambi, tulikuwa maadui wa Mungu. Tulipokuwa na dhambi, tulikuwa maadui wa Mungu, lakini kwa kifo cha Yesu kutubadilisha, kuzaliwa upya, sisi tunapatanishwa na Mungu, tunakuwa watoto wa Mungu.
Amen. Amina. Amina. Amen.
Kwa hiyo unasema mimi ni Mkristo, mimi ni Yesu, bado penye dhambi. Mpendwa, ngoja nikwambie, msalaba kazi kwako, wala haina maana kwako. Wewe ni mtu wa dini. Watu wa dini hawataurithi uzima milele.
Amina.
Watu wa dini hawataurithi uzima wa milele.
Amen.
Uwe kiongozi, uwe katekista, uwe imamu, uwe shehe, uwe mchungaji, uwe mwinjilisti, uwe nabii, uwe mtume, kama unatenda dhambi na watu wako hukemei dhambi, wote wote hakuna uzima wa milele, kwa sababu Yesu atakuwa hajafanya kazi kwako na watu wako. Kiona nabii anakuambia wewe, neema, neema, tuko kwenye neema, tuko kwenye neema, tuko kwenye neema. Neema haimfanyi mtu aingie mbinguni na dhambi. Neema imefunuliwa ili kukataa ubaya.
Amen.
Sikiliza Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi 19.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Ndiyo, ndiyo. Ametufanya nini?
Ametupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Amefanya nini?
Alitupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Rudia tena, huyo Mungu anasema nini?
Alitupatanisha sisi na nafsi yake.
Yaani, sikiliza, Mungu alitupatanisha sisi tuliokuwa maadui kwa dhambi, akatupatanisha na Mungu ili katika Kristo, katika kifo cha Yesu, ili tuitwe watoto wa Mungu. Hey!
Amen. Amen.
Sikiliza, utamu wa Injili ndio huu. Utamu wa Injili ndio huu, kumweka mtu huru na dhambi.
Amina.
Hatujaja kuhubiri dini hapa, hatujaja kuhubiri madhehebu hapa, hatujaja kwa sababu dini na madhehebu yapo, lakini yamekuwa ni makaburi manene ya kuwafukia watu na dhambi zao. Sikiliza, Wakolosai 1:21, 22, alafu maliza na Warumi 8 mstari wa 7. Tunapomaliza mikutano yetu hatimaye tutakwenda kuomba. Warumi 8, anza na Warumi 8 mstari wa 7. Nenda Warumi 8 mstari wa 7 kwanza, alafu tutamaliza na Wakolosai 1:24 hadi 22. Ngoja niwaambieni wapendwa, hatujaja hapa kuongea habari za madhehebu ya watu. Tumekuja kuwatoa watu katika mitego mikubwa ya adui Shetani, huyo ambaye amejiita ni baba wa ulimwengu huu.
Amen.
Watu wa dini wamesumbuliwa kwa miaka yote, katika vizazi vyote, katika vizazi vyote.
Amina.
Shetani aligeuza dini, Shetani aligeuza dini kuwa ni mtego wake wa kuwachukua watu na kuangamiza milele. Ndio, na ujumbe kama huu hutausikia wala hakuna atakayekuambia, kwa maana shetani ameweka mtego wa dini. Mtego, ndio mtego. Wewe mwenyewe ni shahidi. Umekaa kwenye dini yako kwa muda gani? Wewe mwenyewe ni shahidi. Umekaa na dini yako Tena wizi wa mchana, kwa maana mbinguni huwezi ukakanyaga, huwezi ukaenda. Soma mafungu hayo,
Warumi 8:7.
nasemaje?
Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu,
Sikiliza mpendwa, neno linasema nia ya mwili ni uadui na Mungu, kwa maana
kwa maana haitii sheria ya Mungu,
nia ya mwili haiwezi kutii sheria ya mwili hata siku moja,
wala haiwezi kuitii.
wala haiwezi kutii. Sikiliza mpendwa, nia ya mwili kwa kuzaliwa mwanadamu hawezi kushinda dhambi, ni mpaka jambo litendeke, ni mpaka muujiza ufanyike, Yesu Kristo aingie ndani yake kwa Roho Mtakatifu, ageuze mitazamo, ageuze nia, auwe nafsi ya dhambi. Huko ndio kuzaliwa mara pili. Sasa wengi leo wanahubiri dini tu, dini tu, dini tu, njoo wanaimba nyimbo pale, tumpeleke, tumpeleke Yesu, Yesu amekuja, amezaliwa, anatupenda, upendo wa Yesu, we mwamini Yesu tu. Kumwamini Yesu maana yake nini? Watu wanasema mwamini Yesu. Kumwamini Yesu maana yake nini? Hii semina, ujumbe huu wa mikutano unaoongoza watu waweze kuwa na imani hai, wamwamini Yesu, wafae kurithi uzima milele.
Amina.
Mwisho anatupatia uwezo wa kushinda dhambi.
Amen.
Ili somo tuendelea nalo kesho. Somo tuendelea nalo kesho. Somo linaendelea kesho. Hili somo linaendelea kesho. Hii ni A, B yake inakuja kesho. Ngoja nikwambie mpendwa, atakaye baki, atakayepotea katika mji huu, atakayepotea ni yule ambaye ameamua mwenyewe kupotea. Kwa maana neno hili linawaita wote, linawaita wachungaji, linawaita makatekesa, linawaita wainjilisti, linawaita maimamu, linawaita mashehe, linawaita manabii, linawaita na mitume. Sikiliza, ni neno la sauti ya mtu aliye nyikani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Amina. Amen. Amina.
Utabaki na kweli utabaki, kwa sababu wewe mwenyewe unajua kabisa dhambi inatawala katika maisha yako. Unajua wewe ni mtu wa dini, unajua na dhambi inatawala maisha yako. Utaenda wapi? Utapataje kupona usipojali wokovu mkuu namna hii? Kwa hiyo Mungu anatupatia Yesu, imani katika Yesu inatupatia ushindi wa dhambi.
Amen.
Yohana 1:12, fungu letu la mwisho tunapenda kumaliza mikutano ya leo. Yohana 1 mstari wa 12 nasemaje?
Imeandikwa ya kwamba
Inasemaje?
bali wote waliompokea
Bali wote waliompokea,
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
bali wote waliompokea,
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
bali wote waliompokea
Aliwapa uwezo wa kufanyika watoto
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa nani?
wa Mungu.
Watoto wa nani?
Wa Mungu.
Jana tuliangalia kwamba kuna baba wa kambo ambaye ulimwengu wote unampigia magoti. Baba wa kambo, Shetani, ambaye sio baba yetu, hatupi uzima, hatupi uhai, hana lolote, lakini watu wote ndio wanaona kwamba kwake kuna fahari, kwake kuna uzuri, kwake kuna furaha. Lakini leo tunawasema kwamba Yesu anawarudisha watu walio mateka, walio kwa baba wa kambo, anawarudisha kwa baba yao. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini jioni ya leo usimwambie Yesu, nisaidie niwe upande wako?
Amen. Amina.
Ngoja wapendwa, niwaambieni, wokovu ni tendo halisi. Wokovu ni tendo halisi ambalo Shimo la kwenda kuzimu. Mwamini Yesu, mwamini Yesu.
Amen. Amina.
Hasa swali ambalo kwa wengi lipo kwamba mbona Yesu tunamwamini siku zote, inawezekanaje imani yetu ya siku zote imeshindwa kutufikisha hapo? Katika maneno hayo unayoyasema, tuko kwenye dini zetu, tuko na madhehebu yetu, lakini dhambi haifi, inazidi kuongezeka makanisani, uovu unazidi kuongezeka, uzinzi, uasherati makanisani, kwenye majumba ya ibada na watu wengine misikitini, uasherati, wizi, chuki, fitina, hasira, upendo wa wengi kuondoka, utapeli, vijana wanadanganyana, ndoa kuvunjika, ndoa ni vilio. Akina mama wanasema aheri ukalie jiko la mkaa, aheri ukutane na simba kuliko kukaa na mwanaume huyu. Hali ni mbaya, hali ni mbaya, watu na dini zao, lakini hali ni mbaya. Nini kinaendelea? Usikose kesho.
Amen.
Simameni tuombe.
Amina.
Simameni tuombe.
Amen.
Simameni tuombe. Simameni tuombe. Simameni tuombe. Ninapoomba, kama ndani ya moyo wako unasema Mungu nisaidie, mikutano hii isinipite, ninahitaji kupokea baraka zako, ninahitaji kupata tumaini tena, ninahitaji kuguswa na mguso wa injili ya milele. Sikiliza mpendwa, ninapoomba unahitaji Mungu aingilie kati maisha yako, unahitaji Mungu aingilie kati ndoa yako. Nyosha mkono ninapoomba. Mungu anajua sirini, anajua ulipo, atakubazi, atakujazi.
Amen. Amina. Amen.
Tuombe, tuombe.
Amina.
Baba, angalia mikono ya watoto wako amenyosha. Kuna wengi wamenyosha mikono majumbani, wamenyosha mikono barabarani, wamenyosha mikono kwenye baa, wamenyosha mikono madukani, wamenyosha mikono. Wanahitaji mkono wako Baba, uguse maisha yao, uguse moyo wao, uguse maisha yao Baba. Angalia mikono ya watoto wako, samehe dhambi za kizazi cha leo, samehe dhambi za kizazi cha leo, tupatie nguvu ya ushindi ya dhambi.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Injili inayohubiriwa hapa ikageuze mji huu, ikapindue mji huu, ili wote wenye mpango wa kuokolewa asiwepo wa kupotea.
Amina. Amen. Amina.
Baba, asante. Kuna watu wanasumbuliwa na mashetani, kuna watu wanasumbuliwa na magonjwa, kuna watu wanasumbuliwa na ndoa, kuna watu wanasumbuka na uchawi, ushirikina, kuna watu wanasumbuliwa na dhambi, kuna watu wanatamani kuacha ulevi wanashindwa, wanatamani kuacha ulevi wa pombe wanashindwa, kuna watu wanatamani kuacha zinaa, kuacha uasherati wanashindwa. Jioni ya leo, jioni ya leo, yeyote aliyenyosha mkono anayetamani ushindi wa dhambi hiyo, kampatie ushindi. Kwa maana Yesu ulifunuliwa ili kuzivunja kazi za shetani katika maisha ya watoto wako.
Amen. Amina. Amen.
Okoa mji huu, okoa mji huu, asiwepo kupotea.
Amen. Amina. Amen.
Kila aliyesikia neno hili, Baba, kaguse moyo wake, samehe dhambi zake, geuza matamanio yake, geuza akili zake, geuza nia yake, mpatie nia yako Yesu.
Amen. Amina. Amen. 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 Amina.
Kuna akina dada, kuna vijana wa kiume, kuna akina mama, kuna wazee. Baba, wanakuhitaji wewe. Jioni ya leo, pita katika majumba yao, nguvu ya injili hii ikapindue mji huu, asiwepo mtu wa kubaki akiwa mtumwa wa dhambi.
Amen. Amina. Amina.
Ni katika jina la Yesu ninaomba na kushukuru.
Amen.
Kila nayeamini aseme amina.
Amen.
Wenye maswali na wote wanaohitaji ushauri, wanaohitaji msaada, tuko hapa muda wote. Unapitia changamoto yoyote, Kuna magonjwa na ugua hayaponi, njoo, tuko hapa, tutakuombea, tutakushauri, tutakusaidia. Asiwepo mtu akubaki hana matumaini. Mungu ameleta tumaini jipya kwa mji huu.